Raksan Aksan Guben, Raksan Haraksan Guben, Kurel Hassan Guben. Ah, Burale.
Eh.
Ulikuja huku saa ngapi?
Sasa mimi nakwambia yako tu, saa zingine nimekuwa nachunga kazi bwana, nikajipata tu nimerara tu hapa.
Yes. Haye. Haye.
Eh.
Sasa mimi kuna kashughuli nilikuwa nataka unifanyie kidogo tu.
Sasa mimi niko around. Unaweza niambia yako nikufanya yako vizuri.
Sinaona wewe una kazi, kazi yako ni kutafuta kazi.
Sasa unajua ukari imeisha, ukari imeisha.
Haye.
Ndio maana tu nakaka tu hapo tu, hakuna kazi ingine bwana.
Haye. Haye.
Kama sisi Waluhya ukari kiisha ni kukaa tu ovyo ovyo.
Haye. Haye.
Sasa niambie shida yako ni nini?
Haye. Sasa nataka nikupatie nyanya yangu.
Eh. Eh?
Nikupatie nyanya yangu.
Sasa maisha ya ukari imenichapa kibweko kweli, unataka umpatie nyanya yako bwana.
Nyanya yangu unamtunze vizuri sana.
Eh, nyanya yako ni mtuze.
Haye, umtunze.
Wacha ujinga bwana. Nyanya yako nitapeleka wapi bwana? Mimi kijana muhandsome lakini sina uhandsome.
Haye.
Sasa nitapeleka wapi nyanya yako? Wacha ukampaya bwana.
Wewe nakwambianga mimi ndio unafaa kunitegemea.
Eh.
Nikikupata nyanya yangu unamtunza, usimfikirie.
Eh. Wewe wacha ujinga bwana. Hapo siwezi. Nyanya yako nimpeleke wapi?
So, ukinunua ugali hakuna haja kununua nyanya, unamkula nyanya yangu ugali, unakula ugali na nyanya yangu.
Kai. Hapana hapana. Kwani tuko honeymoon nayo tukifanya tabia mbaya mimi siwezi. Tuete kura nyanyako. Ni kura nyanyako. Mimi ni kura nyanyako.
Unakula ukisikia njaa, hiyo nimekupatia ruhusa. Lakini umtunze, umpate kama ni unamnyunyizia tu maji kidogo sometimes.
Hapana, wewe unafikiria nyanya nyingine wewe. Hapana, wewe nyanyako siwezi mimi. Ai, hapana.
Sasa unakataa kazi, mimi nitaenda.
Ai, hapana si.
Mimi nitaenda.
Lakini nyanya, wewe nyanya. Mimi hata niko na nyanya. Sijai kula nyanyangu nikapata nyanyangu mtu mwingine. Sasa wewe nyanyako nyanya yake nikikula, sasa itakuaje bwana?
Sasa maswali ni hii, unataka kazi ama utaki?
Eh. Nataka kazi. Eni lete nyanyako nione basi.
Nakuleta nyanya na unifanyie kazi mzuri.
Nyanya, huyo nyanya ni mtamu.
Nyanya ni mtamu, ameiva vizuri, hata utajionea.
Ako na shape.
Ameiva, si ndio? Ni round mzuri.
Ni kama Vida Sidika.
Hivyo sasa.
Sawa, bora sikue kama Huta.
Nyanyangu ni Malisa.
Unajua Huta hana mpero.
Nakwambia nyanyangu ni Malisa.
Wacha tabia mbaya sasa mali safi ya hata.
Kaa hapo nikuje.
Sawa, nenda niletee nyanya.
Hasan Hassan Guben. San Hassan Guben. Raksan Hassan Guben. Raksan Hassan Guben. Burale.
Oh. Oh.
Nyanyangu ndio hiyo.
Kumbe ni hii.
Yes, unaona venye imeiva. Unaona shape ni mzuri.
Sasa mimi niko nafikiri yako ni nyanya nyingine bana.
Hapana, si ya yeyo, ni hii nyanya.
Niko nafikiria nyanya.
Nilikuwa nakwambia nyanya.
Kumbe naweza kura, unajua sasa Waluhya tujaringi tunaweza kura kama iko mpichi.
Wewe mumunyeko kidogo alafu lakini bora uniuzie na ukizitaka ziko kwa wingi.
Hii nyanya inakaa ni muti. Mimi nilikuwa nafikiria nyanya nyingine, imagine nilikuwa nafikiria ile nyanyako, imagine ni mkura, imagine.
Hapana, ni hii nyanya hii. Na ukitaka ziko kwa wingi sana.
Hii ziko wengi. Sasa nitapata wapi nyanya kama hii nyanya nitapata wapi?
Niulize mimi ama uulize jamaa anaitwa Farhan Ali ama kuna jamaa anaitwa Muha, tuko company, tuko na shares.
Eh. Ule watoto Tosha, anaitwa Tosha uko na unajua huyo kijana kuna mara alikuwa anafanya kwa reserves, ugali ya reserves, akafukuzwa kwa sababu ya juu maendeleo.
Yes. Kwa nini?
Kijana anakaa Msomali baki anakaa Mluya sometimes. Difference hakuna bwana.
Shida yako ni ushamba. Kula nyanya uchanuke kidogo.
Hii nyanya sasa Farhan na hiyo mahali hii kisha nitapata wapi tena?
Uza tano tano alafu kuje pale tuko tu hapa Eastleigh around. Wewe ukisikia venye hiyo nyanya iko utaniambia haye na ulikula mswaki yangu ng'ombe hii.
Pamoja. Sawa.